Niwashukuru sana, asanteni, asanteni sana.
Tunakushukuru sana Afande IGP kwa maneno ya kutuimarisha ambao tumepaki katika mapambano ya kulinda nchi yetu. Baada ya kupata salamu hizo na maneno hayo ya kutuimarisha kutoka kwa Afande IGP, naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa George Simbachawene Mbunge, aweze kutoa salamu za wizara.
Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Gondwe, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Sirro, maafisa makamishna mliopo, makamishna, maafisa makamishna wasaidizi mliopo, maafisa wengine waandamizi, ASKARI, wanafamilia kwa maana ya wafiwa, ndugu zangu wote mliopo katika tukio la kuwasindikiza vijana wetu, mashujaa wetu, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia serikali kwa ujumla, nichukue nafasi ya kwanza kabisa kukupa pole wewe mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na jeshi zima la polisi kwa msiba wa vijana wetu hawa wanne kwa ujumla wao ambao wamefariki kishujaa wakiwa kazini. Poleni sana. Lakini pili, niwape pole sana wanafamilia. Poleni sana. Kama alivyosema IGP, hamjafiwa peke yenu. Ni serikali imepoteza vijana, jeshi limepoteza vijana, lakini amiri jeshi mkuu amepoteza vijana wapiganaji waliofariki wakiwa wanapigania na kutekeleza majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo poleni sana, poleni sana, lakini hawa ndugu zetu wamekufa kishujaa. Jambo la pili, nilete salamu kutoka kwa viongozi wetu. Mlisikia salamu za Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan alizitoa toka siku hiyo ya tarehe 25 kwangu mimi, lakini pia kwa jeshi la polisi. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, naye amenipigia na kuwapa pole. Pokeeni sana pole zake familia pamoja na jeshi la polisi. Lakini pia makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango naye ametuma salamu za pole, pokeeni pole yake. Na pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa naye ametuma salamu za pole. Kwa ujumla tumepewa pole nyingi sana, na kwa kweli viongozi wetu wameumia sana kwa kitendo cha kuwapoteza vijana wetu katika mazingira yale ambayo sote tumeyaona. Kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kama alivyosema IGP, misiba hii ina mambo ya kujifunza mengi sana. Kwanza kabisa cha kujifunza ni kwamba unapokuwa ASKARI lazima uwe tayari wakati wowote ule. Lazima uwe timamu, lazima uwe kamili kiakili, lakini pia kisaikolojia kwamba upo kazini. Uwe uko kwenye uniform, uwe uko na silaha au hauko na silaha, uwe uko kiraia, uwe uko nyumbani kwako, uwe mahala popote pale, lazima uwe ASKARI wakati wote. Na ASKARI ni yule mtu ambaye anaweza kuona viashiria vya jambo baya au uhalifu ukiwa karibu unataka kutokea. Na kama alivyosema IGP, Ukijua jambo ni lazima utakabiliana nalo mapema na kupunguza madhara yanayoweza kutokea. Naamini kabisa IGP, mafundisho yako ni mazuri na mmefundisha vijana wazuri, lakini bado tuendelee kuwajenga vijana wetu katika kuwapa mbinu za kisasa katika kubaini kiashiria cha watu wasio wazuri. Nafikiri kama vijana wetu kama ulivyosema wasingekuwa huruma basi wangeweza kuwahi, lakini bahati mbaya waliwahiwa. Na niseme tu kwa upande wa wananchi, tukio hili lililotokea halipaswi kukuzwa sana, lakini pia halipaswi kudharauliwa. Serikali kupitia jeshi la polisi italichunguza kwa kina na baadaye kutoa taarifa yake rasmi, taarifa ambayo itatueleza sababu kwa nini ilitokea na tunapendekeza kitu gani kutokana na matukio kama haya. Lakini jambo jingine, mimi niwapongeze sana Watanzania. Wakati tukio likitokea, wengi waliokuwa katika eneo la tukio walikuwa watulivu na walionyesha ushirikiano mkubwa sana na serikali. Tuendelee kuunga mkono na kushirikiana na ASKARI wetu katika kulinda nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza jukumu lao, ambapo jukumu lao kimsingi kweli ni kutulinda sisi wananchi na mali zetu. Tuwe wepesi wa kutoa taarifa ya watu wenye mwenendo mbaya. Wenzetu kwenye mataifa yaliyoendelea, taarifa za uhalifu zinaweza kutolewa na mtu yoyote, sio lazima awe anatoka kwenye ile familia, kwamba katika ile familia fulani kuna mtu hatari, au namna na makuzi na mwenendo wa tabia ya mtoto wa familia fulani si njema, inaweza ikawa na viashiria vya ubaya siku za karibuni au ubaya siku za baadaye. Kwa hivyo taarifa zile huwa zinasaidia tu. Hata ikitokea kwa mfano unakaa kwenye nyumba ambayo ni unit moja, mmepanga pale, lakini kila siku mtoto analia tu pale, wenzetu wanatoa taarifa kwa polisi au kwa zimamoto au kwa watu fulani ambao wanaweza kuokoa kwamba kuna tukio sio la kawaida linatokea. Kwa hiyo kama alivyosema IGP, tutoe taarifa ya mwenendo ya watoto wetu, mienendo ya wahalifu kadi tunavyoweza. Kama kwenye makundi ya WhatsApp, kwenye makundi mengi mnaweza communicate kwa mambo mengi sana, basi hata matukio kama haya ya watu wenye mwenendo isiyoridhisha, wenye mwenendo ya mashaka, mnaweza mkafanya hivyo na wananchi mkawa mmesaidia jeshi la polisi. Lilipotokea tukio hili, kila mtu alidai kumfahamu Hamza na kila mtu alituma, kiasi kwamba imekuwa rahisi sana kujua ni nani alikuwa anafanya nini na mambo kama haya. Lakini pia hata tabia zake za huko nyuma si ajabu zingekuwa zinaripotiwa kwa staili hiyo hiyo, na wengine ambao hawaripotiwi, ingesaidia sana katika kulifanya jeshi la polisi liweze kutekeleza majukumu yake. Mimi nadhani IGP tukubali kwamba tumeumia, tumeumizwa, lakini na sisi tunatakiwa sasa tuchukue hatua za awali sana katika kudili na uhalifu na sio kudili na uhalifu kizamani. Mtu mwenendo wake tu ukituambia tushughulike nao, nafikiri sheria zipo na tutahakikisha kutaokoa watu wengi ambao wana haki ya kuishi na wasichezee uhai wao kama ilivyotokea kwa vijana wetu hawa. Mwisho, kwa niaba ya serikali tena nirudie, na kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, niwape pole tena wanafamilia, niwape pole tena jeshi la polisi kwa hili lililotokea. Mwenyezi Mungu ambaye aliwaleta hawa duniani ndugu zetu hawa, ndiye aliyeruhusu waondoke kwa njia hii, basi jina lake liendelee kutukuzwa. Lakini ombi langu kwa maeneo ambako watakwenda kuzikwa wenzetu hawa kwenye mikoa hiyo husika, niombe tu basi jeshi la polisi kama mlivyofanya hapa, muendelee kushirikiana kule na serikali za mikoa na wilaya na vijiji wanavyotoka, kuhakikisha kwamba wanapata heshima ya kuhifadhiwa kwenye nyumba zao za milele kama mashujaa wetu katika nchi yetu. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana na Mungu awabariki sana, na niwatakie wote mnaosafiri safari njema. Serikali iko pamoja na ninyi na Watanzania, tusiwe na hofu. Jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko timamu kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri